Ndio watoto wa kike.
Piga kelele kwa watoto wa kike.
Mchwakran wabashiyango iye uno.
Itabele.
Bana ungae. Tole mumbalenga. Ashanda.
Yaani tumeshukuru sana kwa kupata mtoto. Tumeshukuru sana.
Asante sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV online, ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma ya kamera bana yupo Maston Creator. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, nataka nikuonyeshe chakula ambacho wameleta Wasongani bana. Kuanzia mwanzo hadi chakula cha mwisho. Nitakuelekeza nikuonyeshe madini ambayo walileta Wasongani wetu. Hapa tunaanza kufunua. Haya hapa ni maugali bana. Maugali ya unga wa muogo. Unaona? Unaona kipusa hicho hapo cha mtume wanavyosemaga wahenga. Unaona wali huo hapo wa kwenda una pilau. Pilau ndani yake. Bana we, unaona maragi ya kushanta. Mafuta kama yote. Unaona? Wali huo huo. Tutakula hadi tusaze. Hivyo basi ngoja tuweze kusogeza hadi huku. Sufuria nyingine hii hapa. Wali huo hapo. Wali huo hapo. Unaona, unavijua hivi vitunguu hivi hapa. Pamoja na tomate mara. Unaona tomate hizo hapo, maharage mengine ambayo hawajayaweka jikoni. Hivyo basi tumefunua sufuria nyingine hii hapa ni nyama tupu. Bwana, I say.
Ni mwendo wa nyama.
Ngoja tufunue. Kuna ndoo nyingine hii hapa imefungwa lakini
Chai kwa
na viungo vikiwemo.
Malenga oye!
Basi chai hiyo hapo. Unaona?
Ona mwendo wa mikate imejaa basi nzima.
Ni mikate tu hiyo hapo. Mikate tu hiyo hapo yani.
Plato. Hey, ni sisi tu kujiachia, ni wewe tu
Unaona? Unaona? Kama 3000 hivi, mikate kama 3000 hapo. Nyama, kuna nyama nyingine hii hapa ambaye bado ipo kwenye sufuria.
ingine haijapikwa imekosa hata
Sufuria letu hilo hapo. La asili. Wanasemaga sufuria la asili. Lakini ni beseni, lakini jinsi wanavyoiweka wamesema kwamba ipo kwenye sufuria ya nini? Ya asili, kwa sababu sufuria za asili hapa hatuna. Kuna mafuta haya hapa.
hatuna.
Unaona?
Imemalizika sufuria.
Unaona? Dumu hilo hapo wamekuja kumkabidhi nani?
Sasa tutapikia wapi? Mtusaidie kwanza ingine sufuria tupikie.
Wacha hiyo. Unasikia huko tu kwamba vyakula vimekuja vingi hadi sufuria zinakuja ndogo. Unaona? Kreti za soda hizo hapo. Ngoja nizimwage. Unaona? Kreti hizo hapo hizo. Kama zote. Kama zote.
Kama zote.
Kama zote.
Wewe mtaviweza? Subirini na mimi niwasaidie.
Wacha. Unaona? Unaona? Wanavyozitoa wewe mwenyewe unaona hapa chakula kipo.
Yaani, hey, ala hasara.
Wacha.
Ni sisi tu.
Unaona? Ndio mpishi mwenyewe, mhusika mkuu huyo hapa huyo.
Ndo huyo huyo.
Amesimamia upande wa jikoni.
Mwingine feki.
Lakini yeye ndio amepokea chakula cha kutoka kwa Wasongani.
Ala, mumamana.
Waambie Wasongani kitu kimoja.
Wasongani waambie wako wapi?
Wako wapi? Wanasema wako wapi wakati wako hapa hapa.
Wako wapi?
Hivyo basi
Wasongani mmeona? Imependeza, haijapendeza?
imependeza. Piga kelele. Unaona? Piga kelele. Unaona? Bwana, kuna vibe la kutosha na ugali mwingine hapa ndo bado unapikwa pikwa. Bado wapo kwenye kazi. Unaona?
Ugali wa mtaki.
Unaona hii? Unaona hii?
Naona hapo?
Unaona? Mama ndo bado anapika. Anausonga ugali huo hapo. Unaona hiyo?
Bibi amesema kwamba ana furaha sana kuja kumwangalia mzazi. Hivyo basi ngoja tuweze kusogeza mic huku upande mwingine. Naona dada, kuna dada ambaye amedamshi sana ila amenikimbia. Mama, shikamoo. Aisee, wote wananikimbia jamani. Ngoja niweze kusogea huku. Dada, shikamoo.
Maraba.
Naona umedamshi sana.
Yaani vibaya sana.
Neno moja kwa dada huyu ambaye umekuja kumwangalia.
Neno moja Nampa hongera sana, hongera yake sana sana kwa hatua aliyoifanya.
Anza kucheka hapo. Ndio.
Ndiyo.
Wanakuitaga nani?
Zawadi.
Unatokea wapi?
Natoka kijiji cha
Sasa huyu mume ambaye ametufanyia sherehe kama hii anaitwa nani?
Legra Joseph Legra Monga.
Wache. Na huyu ambaye unakuja kumwangalia dada yetu hapa anaitwa nani?
Anaitwa Roda Jolie.
Roda Jolie.
Dada mzuri sana.
Ndio nani yako?
Huyo ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako.
Ndio.
Asante sana. Basi waambie mashabiki wa Sadi TV pamoja na wale ambao wanakuangalia kwa muda huu.
Nawaambia tu na wenyewe wazidi kujifunza kwenye sherehe hii, amefanya kitu kikubwa sana.
Asante. Bana, ngoja niweze kusogea. Unaona? Hapa nimemwona bibi ambaye amevalia t-shirt lakini hatujajua t-shirt gani kwa sababu huko nyuma kumeandikwa na maandishi yenyewe ameandikwa huko hatuyajui. Bibi, shikamoo.
Maraba.
Unaendeleaje?
Niko sawa.
Naona hapa kwenye t-shirt yako umeandika Louise. Sasa hiyo Louise ina maana gani?
Louise ni mtoto wa kaka yangu.
Ni mtoto wa kaka yako. Na huko kwenye hii t-shirt yenyewe mmealikwa hapa kama wakina nani?
Washangazi mtu.
Shangazi. Nyie ndio watoto wa kike.
Ndio watoto wa kike.
Piga kelele kwa watoto wa kike.
Mchwakran wabashiyango. Iye uno.
Itabele.
Bana ungae. Unganize oye.
Sasa tunaenda kumaliza kwa kusogea kwa dada zetu wengine ambao wako hapa. Neno moja basi.
Kukamata.
Shika basi.
Ni wewe.
Kama nataka kuongea. Unataka kuongea, ongea neno basi.
Tole mumbalenga. Ashanda.
Unaona yeye ndo amesimama hapo akawa ameongea hivyo. Basi ngoja tuweze kusogeza mic kwa dada mwingine. Shikamoo.
Marhaba.
Unaendeleaje?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa ndo mjomba wake Jolie.
Wewe ndo mjomba wake? Unaitwa nani jina?
Mama Paulina.
Mama Paulina. Unatokea wapi?
Katika kijiji cha wane.
Basi neno moja kwa huyu dada ambaye amefanya sherehe.
Yaani tumeshukuru sana kwa kupata mtoto. Tumeshukuru sana.
Asante sana. Haya. Bwana, jinsi unavyoona kwao na mwanamke wamesema vingi, hivyo basi tumeona kwamba tuweze kumaliza kipindi chetu. Ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official, nyuma kamera yupo director wangu Maston Creator. Ikiwa ndio mara yako kwanza kuingia kwenye page zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.